Aha, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Tungependa kufahamu majina yako, umetokea wapi na unaabudu wapi kwa sasa? Karibu mtumishi wa Mungu.
Kwa jina naitwa Isaya Msuma, japo wengi wanapenda sana kuniita Nabii, Nabii Isaya. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, mimi ni mzaliwa wa Mbeya, Mbeya mkoa wa Songwe. Mimi naabudu kwa mchungaji Nabii Mtabiri Nyuki.
Sawa kabisa, Nabii Mtabiri Nyuki.
Ndio.
E bana, leo nimekuja kanisani kwenu bwana, kwa Nabii Mtabiri Nyuki kwa kizazi hichi. E bwana, unaweza kutuambia nini siri ya mafanikio yake? Maana leo nimefika kakuta moto bwana, kuna fire kubwa nzito, watu wanaanguka na mapepo, watu wanafurika. Tupe nini, kuna siri gani anatumia bwana? Karibu tufafanulie kidogo
Kuna watu wengi ambao hawajajua kwa nini Nabii Mtabiri Nyuki ibada zake ni za moto kwa moto, ni fire to fire. Mungu anamtumia kwa viwango vya tofauti na haijawahi kutokea.
kabisa.
Mtumishi Nabii Mtabiri anatumiwa kwa viwango vya tofauti kwa ulimwengu wa sasa hii, kwa ulimwengu wa sasa hivi hapata kuja kutokea nabii kama Mtabiri Nyuki. Nikiwa naongea hivyo nakuwa namaanisha ni kwa sababu ukihudhuria vizuri ibada zake utaangalia, utaona miujiza ya Mungu inavyotendeka. Na miujiza inatokea wapi? Ni kwenye mafuta, ni kwenye maji. I say, nakumbuka kuna mama moja hivi, yule mama alikuwa anasumbuliwa na mimi kama saratani ya shingo ya kizazi. Yule mama alitoa ushuhuda kanisani, alilia yule mama, watu wakabaki wanashangaa. Kliniki ya Yesu kuna nini? Kwa Mtabiri Nyuki kuna nini? Bado yaani watu wao wanafunguliwa kila siku, kila wakati watu wanafunguliwa. Bana, nataka kuambia kuwa Nabii Mtabiri ni kiboko. Nabii Mtabiri ni nabii, ni mtabiri, ni kiboko ya manabii hapa Dar es Salaam. Nataka hakuna mtu atakuja kutokea kama Nabii Mtabiri. Kama unabisha, tuende tuone. Tuende tuone, kwa sababu ni miujiza mingi sana ambayo huwa inatokea. Ni miujiza mingi sana huwa ambayo inakuwa inatendeka.
Asante sana. Ahwe. Kwa upande mwingine tunaona manabii ni wengi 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 sana, lakini Nabii Mtabiri Nyuki ni wa kizazi cha sasa hivi na kizazi kijacho pia. Amen. Na tunaona kwa manabii wengine wanatumia mafuta, chumvi, ndio. Na vigezo vyao vya kutumia chumvi, mafuta, lazima kuna kitu kidogo wanatoa pale. Kwa upande wa Mtabiri Nyuki kuna vigezo gani pale? Hebu tusaidie kidogo.
Kuna jambo ambalo mkaribishe, kuna mtu anaingia pale, mkaribishe. Sawa. Kwa hiyo Nabii Mtabiri Nyuki ninavyozungumzia nini, umezungumzia swala la kusema vipi kuhusiana na masuala ya Nabii Mtabiri akiwa pale kanisani.
Kanisani kwa upande mwingine wa manabii wengine wanatumia mafuta, wanatumia chumvi kama kawaida, lakini wana vigezo vyao, wanatoa sadaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa upande wa Mtabiri Nyuki inakuwaje hapo? Hebu tufafanulie kidogo.
Nimekuelewa kitu. Nadhani unataka kujua protokoli zake. Kama unataka kumuona Nabii Mtabiri unatakiwa ufanye nini?
Ndio.
Na hii imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana, wanalalamika, watu wanalia, wanadai kuwa wanalipishwaga hela.
Wanalipishwaga pesa.
Unakwenda kumona nabii kabla hujamuona nabii kuna pesa ambayo unatakiwa.
Ndio.
Kuna wengine wanatoza 100,000, kuna wengine wanatoza milioni, lakini Nabii Mtabiri Nyuki hajawahi kufanya hicho kitu.
Ndio.
Watu wanakuja kanisani, anawaombea, anawapaka mafuta, anawapatia maji ya upako na miujiza, lakini hakuna mtu anayetoa hata shilingi 100 zaidi ya kutoa sadaka ambayo amejiandaa kutoka nyumbani kwake. Ndio.
Asante, asante sana. Kuna klipu, baadhi ya klipu ambazo tumeziona kwenye mitandao ya kijamii. Kuna klipu fulani tuliona hivi karibuni ambayo ameachia, inahusiana na masuala ya watu kuponywa ukimwi, kwamba wenye magonjwa ya ukimwi, wenye gonjwa la ukimwi ni zito kidogo, lakini kwa upande wake ametoa tamko kwamba yeye kwa yeyote ambaye ana ugonjwa wa ukimwi aende kanisani kwake pale kwa Mtabiri Nyuki Mwenge, asipopona ataacha uchungaji. Hili hebu tufafanulie kidogo pia na hili hapa.
Na nazidi kusema, ninamaanisha Kama kuna mgonjwa wa ukimwi, mgonjwa wa kansa, kansa ya kichwa, kansa ya titi, kansa ya tumbo, niletee. Kama hakupona, naacha uchungaji.
Hata pia mimi niliyepo mbele yako, mbele ya kamera, na mimi nazungumza kwa kukazia. Njoo kwenye madhabahu ya kliniki ya Yesu iliyopo Mwenge kwa Nabii Mtabiri Nyuki. Alikwambia njoo na ukimwi wako, kama una ukimwi njoo. Aliahidi kuwa usipopona ukimwi wa kwako, usipopona ukimwi wako, Nabii Mtabiri anaacha uchungaji. Nabii Mtabiri anaacha kumtumikia Mungu kwa sababu anamwamini Mungu wake aliyemteua, anamwamini Mungu wake aliyemuita. Nataka nikuthibitishia kwamba hiyo klipu ni kweli ipo, iko mtandaoni, iko wazi, wapo ambao wanatukana, wapo lakini nakuambia wapo watu ambao wamekuja kliniki ya Yesu kwa Nabii Mtabiri Nyuki wamepona ukimwi. Shuhuda tunazo, shuhuda zipo mezani. Kama Watanzania wanataka labda pengine waweze kuwekewa vitu wazi wazi, vitu peupe, hizo kitu zipo, zipo shuhuda. Nabii Mtabiri ukienda kwake una ukimwi, unarudi kwako hauna. Unarudi nyumbani kwako hauna ukimwi tena. Kwa hiyo hicho kitu ambacho umekisikia mtandaoni, hicho kitu ambacho umekisikia kwa Watanzania, hilo jambo ni kweli. Ukienda na ukimwi kwa Nabii Mtabiri, ukimwi wako unapona. Na naahidi kwa wewe unayenitazama, nataka nikuthibitishia kwamba kama una ndugu yako ana ukimwi, una ndugu yako ana gonjwa lolote ambalo limeshindikana kwa waganga wa kienyeji, limeshindikana kwa wachungaji, limeshindikana wapi, njoo kwa Nabii Mtabiri, utanishukuru.
Nabii Mtabiri.
I promise you.
Na vitu vya kuhoji ni vingi kwa Watanzania ambao wanapenda kufahamu, lakini nimalizie kwa hili. Watu wengi walikuwa na maswali lakini wanashindwa kufahamu mpaka sasa kwa sababu gani. Tungependa kufahamu kwamba Nabii Mtabiri Nyuki kabla ya kuwa nabii mtabiri alikuwa ni mwimbaji. Tungependa kufahamu pia kwa sasa hivi kwa huduma yake ya uchungaji, huduma na huduma yake ya uimbaji. Huduma ya uimbaji amestop, ameacha au anaendelea kwa watu ambao wanaweza kumhitaji? Maana wengine wanaenda kwenye mikutano, tunamtaka Joseph Nyuki. Hebu tufafanulie pia hapa kwamba huduma ya uimbaji ameacha au anaendelea na huduma ya uchungaji kwanza. Hebu tuweke sawa hapa Watanzania wapate kufahamu vizuri zaidi. Karibu.
Yamekuwa ni maswali ya watu wengi sana, na kulingana na kukaa kimya kwa muda mrefu. Amekaa kimya zaidi ya miaka takriban kadhaa hapa mbele, alikuwa hajaweza kutoa wimbo wake wowote. Ni kitu ambacho kimo ndani yake, ni kitu ambacho, na ukiangalia ibada zake nyingi, akiwa anaimba, akiwa anahubiri, lazima umkute akiwa anaimba, yani anatumbuiza, anatoka kupiga fire for fire, anakwenda kutumbuiza, anaimba. Kwa bado ni kitu ambacho kimo ndani yake. Na nadhani nataka nikuthibitishie ulimwengu ama Tanzania kwamba na imani bado ataendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Bado ataendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu na ibada zake nyingi sana mtumishi wa Mungu Nabii Mtabiri huwa anafanya kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Yaani ile ninalozungumza, watu waje kwa Nabii Mtabiri Nyuki waweze kujionea. Na Nabii Mtabiri hanaga ile kusema labda pengine au basi njoeni mjionee wenyewe, njoeni mjionee wenyewe, njoeni mjionee wenyewe muone maajabu yake.
Asante sana. Natumaini Watanzania wamepata kufahamu na kufahamu vyema kabisa, maana ni baadhi ya maswali ambayo walikuwa nayo, lakini natumaini leo majibu ameyapata. Asante sana, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana akubariki sana pia.